Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
So UhuruKenyatta, fanya kazi na DP, kama hutaki vunja serikali, kwenda nyumbani. Kwani unabembelezwa wewe? Wewe sio Kenya. Kenya sio shamba ya UhuruKenyatta. Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta. Kenya sio shamba ya Mama Ngina. Kenya ni nchi ya Kenya. Na Wakenya 40,000, milioni 47. Sisi ndio wenyeji wa nchi hii. Hii sio shamba yako bwana. Hii sio nchi unaweza peleka venye unataka. Hapana, this is our land. Na kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi. Baba yako alipiga watu wangapi risasi? Na Kenya inaendelea. Si hata yeye aliingia kwa shimo. Watu hapana tisha nchi hii. This is our country. So we endesha hii nchi kikatiba.
Wakati unazungumza Gachuri,
Naam, niko hapa kiongozi.
karibu hapo ndani.
Asante. Mimi kwanza naangalia swala hili ambalo linajitokeza ama masuala haya yote ya matusi, kujibizana, chechekali kwa muktadha wa vitu vitatu. Kwanza, mimi nilikuwa mwanahabari mwaka 2006, 2007, 2008. Na vile vile pia wewe LincoIn na vile vile wewe Vincent mlikuwa katika chumba cha habari wakati huo. Na mnakumbuka yale ambayo yalikuwa yanafanyika wakati huo, zile chechekali, yale matusi makali makali ambayo yalikuwa yanaelekezwa kwa wanasiasa mbalimbali. Unakumbuka ile mihemko ya kisiasa ambayo tuliona mwaka 2006. Watu wakiitana majina, majina ambayo vile vile pia yalikuwa yanaingia katika nyanja za kikabila, nyanja za kiukoo, nyanja za kimaeneo, na yale matusi yalikuwa yanachukuliwa kwa uzito sana. Na ilipofika mwaka 2007, 2008, sote tunakumbuka yaliyofanyika. Mimi nina wasiwasi mkubwa sana, na mniruhusu tu niseme hivi, nina wasiwasi mkubwa sana. Yanayosemwa sasa na chechekali zinazoendelea sasa zisiposhughulikiwa kwa kina, basi tunapanda mbegu ambayo si mbegu nzuri hata kidogo. Ukumbuke yale ambayo tuliyaona miaka ile, si ati ni mambo tu yalijitokeza tu, ni mambo ambayo yalichochewa kwa kiasi fulani, mambo ambayo tuliyaona yakiendelea kwa wakati fulani, na eventually kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye alishughulika kuyasimamisha, yakazaa yale matunda ambayo tuliyaona. Mbegu inayopandwa sasa, matunda yake huenda yasiyo mazuri. Na jukumu kubwa, ultimately kiongozi anaye jukumu la kuliunganisha taifa ni Rais UhuruKenyatta. Yeye ndiye baba wa taifa, yeye ndiye kiongozi wa nchi, yeye ndiye kiongozi wa serikali. Wale wengine wote ambao wanazungumza wako chini yake. Naibu rais anakaa kwenye baraza lake la mawaziri, mawaziri wanakaa katika baraza lile lile la mawaziri. Kwa hivyo kuna uwezekano wake kuita mkutano wa baraza la mawaziri, akawaambia nyinyi mawaziri msimtukane huyu naibu rais, na vile vile akamwambia naibu rais, tafadhali na wewe usifanye haya na haya na haya, kwa sababu baraza la mawaziri liko pale kuongoza sera za serikali. Lakini wanapolumbana huku nje, wale mawaziri wanapomuita naibu rais karani, naye naibu rais anapojibu yale matamshi kutoka kwa viongozi haya, basi unajiuliza maswali, ni vipi baraza hilo la mawaziri litaweza kukaa kwa amani, kwa mpangilio na kutupatia sera na hoja ambazo serikali itakuwa ikizishughulikia katika miaka miwili ijayo kabla ya tuende kwenye uchaguzi. Swala hilo ni la muhimu sana. La pili, tukumbuke kwamba ni wanasiasa ni wale wale. JohannaNg'eno yule ambaye ametiwa mbaroni sasa anaelekezwa mahakamani leo kule Nakuru. Miezi si mingi iliyopita alikuwa akimlima sana naibu rais. Video zake nyingi sana zimezagaa mitandaoni akimtukana naibu rais. Leo hii anamtukana rais. Kwa hivyo wanasiasa ni wale wale. Tusitekwe nyoyo na fikra sana na yale ambayo wanayasema, kwa sababu leo wanamuunga mkono huyu, kesho wanamuunga mkono yule. Lakini la muhimu zaidi, mimi sijawahi kuelewa ni kwa nini wanasiasa wetu wanapenda sana kutukanana wakitumia majina ya mama za watu.
It's wrong.
Utakumbuka siku moja kulikuwa na oh, hii pesa si ya mama yako bwana. Unakumbuka siku moja kukembwa, hey, hii si ya mama yako.
Unakumbuka mambo mengi tu. Mimi ningeomba kwa heshima wale viongozi wetu, kama wanataka kutukanana basi watukanane wao wenyewe kwa wenyewe, lakini hata kama sio vizuri wasitukanane, lakini kumuhusisha mama ya mtu ambaye hayuko kwenye ulingo wa kisiasa mwache tu. Mama ni mama, awe ni wa rais, awe ni wa naibu rais, awe ni wa kiongozi, awe ni wa mbunge. Tuache mambo ya kuingiza mama za watu kwenye masuala haya ya siasa.
Na
Na la mwisho
kidogo tu malizia.
na la mwisho, siasa zimeshika kasi sasa, zimeng'oa nanga rasmi, na kama alivyosema Melody, nakubaliana naye 100% ni kwamba atakayeumia sana ni mwananchi, kwa sababu sidhani kutakuwa sasa na mjadala mkubwa sana wa maendeleo huku ngoma ya kisiasa ikirindimwa. Kumbuka tunaambiwa kuna kura ya maamuzi ambayo inakuja hivi karibuni, referendum. Na ukumbuke referendum si jambo la ibada. Referendum ni jambo la kisiasa. Kwa hivyo mihemko itakuwepo. Tena kuna uchaguzi mkuu ambao unafika, basi mambo ni mengi tu ambayo yatakuwa yanafanyika kisiasa. Sasa yatakayowekwa pembeni masuala ya maendeleo.